Maandalizi ni mazuri, tukiwahusisha viongozi wetu na benchi la ufundi na makocha wao wametuandaa vizuri sisi wachezaji kiupambanaji na kisaikolojia tuweze kwenda kucheza vizuri katika mashindano haya. Ushindani ni mkubwa kwa sababu hivi karibuni tumeona vijana wengi wanaweza kwenda nje ya nchi kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana katika soka la vijana. Kila kijana anatamani kuonyesha kile alichokuwa nacho, kipaji chake. Kwa hiyo ikitokea michuano kama hii, kila kijana anajiandaa na anahakikisha anaenda kufanya vizuri, kujisaidia yeye na kuisaidia timu yake. Ugumu niliokutana nao, kwanza ugeni wa ligi, kwa sababu nilicheza mwaka jana ikiwa ni msimu wangu wa kwanza kucheza michuano hii. Kwa hiyo ugumu niliupata. Lakini kwa kuwa nitaenda kucheza kwa msimu mwingine, kwa msimu huu, basi ugumu sidhani kama utakuwepo, nafikiri nitakuwa mzoefu katika michuano. Malengo yangu kama mchezaji ikiwa katika position ya striker, matarajio yangu ni kuongeza bidii katika ufungaji na niweze kufunga magoli mengi zaidi na kuweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora kwa msimu huu. Kwa mwaka huu nimejiandaa kufunga magoli zaidi ya 10. Wapenzi wa Coastal Union na mashabiki wangu, ningependa waweze kufuatilia zaidi timu yetu na timu hii ya vijana katika mashindano haya, waweze kufuatilia kwa sababu soka la vijana sasa hivi ndo soka ambalo linafuatiliwa kwa asilimia nyingi. Na pia ningeomba viongozi wa timu yetu waweze kutupa hamasa zaidi sisi vijana ili tuweze tukaiwakilishe timu vizuri kwenye mashindano ya Uhai Cup.